Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, ye Mungu wangu, na kuabudu, ye Yesu, wastahili.
Wastahili sifa za moyo wangu kuabudu, uliniumba nikuabudu
Yesu, Bwana, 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 kuabudu, na kuabudu wewe
na kuabudu, Ee Mungu wangu,
Baba, na
kuabudu,
oh,
wewe Yesu.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, wastahili.
Wastahili sifa za moyo wangu
Bwana, hakuna kama wewe, naliabudu jina lako Bwana,
kuabudu, uliniumba nikuabudu,
umebaki peke yako wa kuabudiwa, naliabudu jina lako,
Ee Mungu wangu,
na kuabudu Bwana, na kuabudu Yawe,
wewe Yesu,
wastahili Yawe, hayupo mwingine,
wastahili sifa za moyo wangu
sifa zangu zikufikie, zikurudie mwenye nguvu,
kuabudu, uliniumba nikuabudu,
hakuna aliyeniumba ni wewe. Acha nikuabudu kwa utukufu wako Bwana,
Ee Mungu wangu,
acha nikuabudu mfalme wa amani, na kuabudu Bwana, Bwana, Bwana,
wewe Yesu,
wastahili Bwana, El Shaddai,
wastahili sifa za moyo
sifa za moyo wangu zirudi kwako, na kuabudu Bwana wa mabwana, nani kama sio wewe Adonai,
kuabudu, uliniumba nikuabudu, kuabudu, Ee Mungu wangu, kuabudu,
Baba, na kuabudu wewe,
wewe Yesu.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, wastahili.
Wastahili sifa za moyo
Niko amani yako Bwana wa mabwana, umenitoa mbali Bwana,
uliniumba nikuabudu,
umenivusha na mengi Kristo Yesu, matatizo yalikuwa mengi, umeniokoa,
Ee Mungu wangu,
umenitoa kwenye shimo la mauti Kristo. Acha nikuabudu peke yako,
wewe Yesu,
wastahili Bwana, Zaidi yako hakuna na hatatokea mwingine. Zaidi yako yupo na hatatokea mwingine. Ewe Baba Yesu, naliabudu jina lako mwaminifu Bwana. El Shaddai ni wewe, hakuna wa kuabudiwa, ni wewe peke yako. Yesu, hakuna mwingine wa kupewa utukufu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye kuinuliwa juu ya yote. Yawe, Yawe, mtakatifu, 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 mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Hey! Yesu Kristo. We Baba, we Baba, we Baba.
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Ai, ai, ai. Oh, oh, oh. We Baba, we Baba, we Baba.
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Yesu, Yesu. We Baba, we Baba, we Baba.
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Yeah. Yeah. We Yesu, we Yesu, we Yesu.
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Yahweh, Yesu. We Baba, we Baba, we, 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 we.
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Ah, yeah. Meinuliwa Bwana, meinuliwa Yesu, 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 meinuliwa mtetezi.
Takatifu, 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 mtakatifu, takatifu, takatifu, mbingu zimejaa na Takatifu,
Wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni mtetezi Yesu.
takatifu, zimejaa na utukufu wako.
Wewe ni mtetezi Bwana wa mabwana. Achilia neema yako juu ya mtoto wako, achilia neema yako juu ya dada huyu, achilia neema yako, achilia faraja yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako.
Mbingu zimejaa.
Wewe Mungu, wewe ni Mungu wa faraja, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako. Kutana na haja ya maisha yake, kutana na moyo wake, kutana na mahitaji yake. Yawe,
Mbingu zimejaa na ukuu wako. Takatifu, takatifu, takatifu.
inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Yeke sakarabo ramasakarabo yandara ramasangarabo sikarabashika ramarabo yakarabasu karamayot. Baba, hatuna wa kumwabudu mfalme, hatuna mwingine wa kumwabudu, acha nikuabudu, maana ndio siku ulionipa. Jana imepita, haiwezi kurudia kamwe kwenye maisha. Ibada ya leo mfalme, iwe ni ibada ya pekee ya kuliadhimisha na kuliinua jina lako. Mungu, ninaomba upokee sifa zetu, pokea kukuabudu kwetu. Tunainama mbele zako kwa heshima kubwa tukikuabudu. E Mungu, ni nani wa kuabudiwa kama sio wewe? Tunapokuabudu magonjwa yanaondoka, tunapokuabudu maadui wanakaa mbali nasi. Tunapokuabudu Bwana, unaandaa meza katikati ya watesi, vikombe vyetu vinafurika, tunakula mbele ya watesi na waweze kutuzuru, kwa sababu uko mtakatifu, kwa sababu uko mwenye enzi. E Bwana, chukua sifa, e Bwana, chukua heshima. Baba, kuna watoto wako wako hapa, tunapokuabudu, hudumia maisha yao, hudumia kanisa hili, hudumia Roho Mtakatifu, maana ni kazi yako, sio kazi yangu. Mungu, chukua utukufu Bwana, chukua heshima Kristo. Baba, tumekuja kukuabudu, hatujawahi kukuabudu. Leo tumekuja, tumejaribu kukuabudu, tumekuja kukuabudu Bwana, maana unayoyatenda maishani mwetu ni ajabu mno, ni makuu mno. Unatuvusha na mengi, ajali ni nyingi, misukosuko ni mingi, matukano ni mengi, aibu zilipita, ukatupa heshima. Yesu Mtakatifu. Baba, ninakuabudu.
Mungu wa kuabudiwa. Kuna watu wana mahitaji hapa. Kuna watu wana mahitaji hapa. Kuna watu Bwana wanakutaka na nguvu zako. Kuna watu wanakuhitaji mtakatifu wa Mungu. Baba, wanakuhitaji viwango vingine. Wengine wamenyanyaswa vya kutosha. Wengine hawana wazazi, na wanapoenda kila mahali wanaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. E Mungu, hata wanaowalea wamekuwa wakiwanyanyasa kwa viwango.
Wameona ni watu ambao hawana lolote, lakini nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana na siku ya Bwana iliyokubalika juu ya kanisa lako, iliyokubalika juu ya watoto wako. E Bwana Mungu wa milele, Jehova, hudumia kusanyiko hili, hudumia watu wako Bwana, wasiondoke kama walivyoingia. Kama kuna magonjwa yaanze kuondolewa.
Hakuna jambo gumu kwako. Ni jambo gani linakushinda Kristo?
Ni jambo gani linakushinda Bwana? Kutana na dada huyu Yesu, kutana na mama huyu Bwana, kutana na kijana huyu. Yesu,
Wako watoto mahali hapa wanakuhitaji, wako kina mama, wako kina dada,
wako vijana wa kiume na wa kike, wako kina baba wengine wamekaa kule kwenye viti. Yesu wahudumie. Mwingine yuko nyumbani hayupo hapa, mwingine ananifuatilia saa hii kwa njia ya TV, mwingine ananifuatilia kwa njia ya radio, wengine wananifuatilia mtandaoni, wengine wananifuatilia YouTube. Waanze kupokea uponyaji.
Wewe unanifuatilia uko nyumbani kwako,
uanze kupokea uzima, anza kupokea afya hapo nyumbani, uliye kitandani, ulioko hospitalini, unayenifuatilia popote, neema ya Bwana ikufikie, neema ya Yesu ikufikie, neema ya Bwana ikufikie. Unanifuatilia Facebook, popote kwenye mitandao ya kijamii, neema ya Yesu ikufikie.
Baba, achilia nguvu yako,
achilia uwepo wako hapa, achilia uwepo wako. Naanza kuamuru sasa hivi, naanza kuamuru kila kifungo, kila gonjwa, kila hitaji lolote lililokaa kwenye maisha yako, alama za kishetani, alama za kipepo, alama za magonjwa, alama za kifamilia ambazo zimesema hautafika popote, maneno waliyoyatamka yaanze kufutika, yaanze kuondoka, yaanze kutotoka, yaanze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tetezi, tetea watoto wako, tetea mama huyu, tetea baba. Yesu, waguse watu wako, waguse watu wako Baba. Wengine vifungo vya familia vimewatesa, wengine Bwana mabwana miaka mingi
wameteseka na mateso, wanafanya kazi hawapati faida, hawapati faida. Wengine kila mahali wanapokuwa wanasingiziwa mambo ya ajabu ambayo hajawahi kuyafanya. Ee Mungu,
usinyamaze. Yesu usinyamaze, Yesu usinyamaze,
Yesu usinyamaze, Yesu usinyamaze, Yesu usinyamaze Baba, nakusihi na kuomba na kusihi. Kuna machozi wanalia watoto wako hapa, wanalia machozi, wanalia machozi, wameinama mbele zako.
Na kuabudu Adonai Shama, Baba yangu Yesu, hakuna kama wewe
Baba,
Yahweh,
ninakuabudu.
Na kuabudu Jehova,
Baba,
kipo
ninakuabudu.
Sijaona kama wewe,
Baba, Ninakuabudu.
sijaona. Mungu, achilia neema yako, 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 achilia neema yako Baba, achilia neema yako,
achilia neema
yako.
Magonjwa yanayokutesa mara kwa mara yanakuwa naiba pesa mara kwa mara, magonjwa yanayotesa maisha yako, wewe sio hekalu la magonjwa, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ewe kifungo cha magonjwa, anza kuondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kifungo cha magonjwa
kimwachie gradi leo. Magonjwa ya kuruhusu, magonjwa ya kurogwa,
magonjwa ya kishetani, magonjwa toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, magonjwa toka kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya rohoni na mwilini pia yaondolewe.
Yaondolewe. Yaondolewe. Yaondolewe. Weka vidole kwenye masikio ya Esther.
Magonjwa,
Jesus.
magonjwa ya masikio leo mwisho, leo mwisho kwa jina la Yesu. Haiwezekani. Leo mwisho, nimesema mwisho, nimesema mwisho. Hayo mamizimu kutoka Iringa, kutoka kwenye familia huko, kutoka makaburini, waliozuia masikio yako yasisikie vizuri, leo toka
Masikio yaanze kusikia
vizuri, maana huyu ni msomi wa kimataifa, viwango vya juu. Shetani achia hatima yake, mababu na mabibi, achia hatima yake.
Ninamwita kwa jina la Mwatatu. Hilo jina ninalitakasa kuanzia sasa.
Kuanzia sasa, kuanzia leo, waliompa hilo jina
Hawakumpa kwa ajili ya mateso. Kama hawakujua, wewe umetakasa hilo jina.
masikio yaanze kupata uponyaji, yaanze kupata ushindi, yaanze kupata ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mnyanyua simama. Angalia kule.
Nasi twaungana nao kutukuza Mungu wako, nasi twaungana nao kuabudu Mungu wetu.
Nataka mtu mmoja akae hapa. Mama yake njoo kaa hapa. Alafu muite akiwa ameangalia kule. Asogee kule kidogo. Muite Esther. Msogeze kule. Muite. Inua mikono juu. Ninakuabudu Mtakatifu. Ninakuabudu Jehova. Ninakuabudu Bwana. Heshima ni zako Kristo. Utukufu ni wako Mfalme. Ibada tunairudisha kwako Mungu. Asante kwa ajili ya Esther Kristo. Baba, asante kwa ajili ya Esther Mungu. Mungu, Esther mfikishe viwango vya juu. Mungu, mtendee mema. Fanya kuwa faraja kwa familia yao. Mungu, wazazi wake wanajituma, wanajituma, wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya maisha ya watoto wao. E Mungu, ninaomba mfalme, ninaomba Bwana, ninaomba hata watoto walioko hapa waliofanya mitihani Mungu, hata kama wakufanya vizuri, Roho Mtakatifu nenda ukakirie makosa wakati wanaendelea kushawisha, wakati wanaendelea kusaisha.
Roho Mtakatifu, wewe wa uzima uliyeingia katikati yetu, unayeponya watu wako, heshima tunakupa, heshima tunakupa, heshima tunakupa, heshima tunakupa, utukufu tunakupa, heshima tunakurudishia. Enzi ni yako, enzi.
Sijawahi kuona Mungu mkubwa namna hii. Sijawahi kuona Mungu mkubwa namna hii. Waliosahaulika Bwana umewakumbuka. Asante kwa ajili ya Esther Bwana. Asante kwa ajili ya Esther. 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 Kuna watu hapa Bwana, wako wengi, Mungu wakumbuke. Watetee Bwana, watendee mema.
Fungua maisha yao, fungua biashara zao, fungua kazi ya mikono yao. Ai, kila aliyefungwa kwenye mikono, aliyefungwa uchumi wake, kila mmoja ashike mikono yake, ashike mikono yake. Hebu iambatanishe walioiba fedha zako, walioiba uchumi wako, kwa jina la Yesu unaanza kurudia. Walio kazini, kuna Esther mwingine hayupo hapa, popote alipo, ambao wako hapa, kuna Mama Lecho hayupo, kuna Neema hayupo, kuna Grace hayupo, kuna watu wengi hawapo, kuna Joyce yupo hapa, e Bwana, kuna Pendo hayupo, Yesu, kuna Rose hayupo, e Bwana, kuna Rusi hawapo. Roho Mtakatifu wafikie popote walipo kwa jina la Yesu. Justin hayupo, mfikie popote alipo, in the name of Jesus Christ, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, naomba kata kiu zote za uovu kwa watu hao. Weka kiu ya kukuabudu wewe. Weka kiu ya kukuabudu kila aliyeko mahali hapa Kristo.
Weka kiu ya kukuabudu. Bariki familia zao, bariki wazazi wao, kila mmoja, bariki waume zao.
Mungu fungua. Fungua Bwana familia ya kina Esther. Fungua familia ya baba Esther kule aliko. Kama yuko shambani popote alipo.
Baba ukinayo nani Bwana? Popote alipo Yesu. Baba, kama ni shambani, mazao maradufu kwa jina la Yesu. Popote alipo ajue yuko Mungu, yuko Jehova Shama. E Bwana, wasijitabishe bure, wamejitabisha miaka mingi, mwaka huu hakuna kujitabisha bila faida yoyote, katika jina la Yesu. Mungu umeahidi kubariki kazi za mikono ya watoto wako. Bwana ubariki mwaka huu. Kama kuna watesi, kuna wachawi, kama kuna mizimu inasumbua maisha yao, leo ni mwisho kwa kupigwa kwako. Tumepona, tumepona, na kanisa lako lipone. E Bwana, fungua maisha ya Peter na familia yake.
Kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana fungua.
Yesu Kristo, achilia nuru yako, nuru yako iangaze, iangaze, achilia nuru yako.
Fungua maisha ya kila mmoja. Achilia neema iangaze hapa. Watunze watoto wako hao.
Wanapoondoka mahali hapa,
Wasiondoke kama walivyo.
wasiondoke
Kama walivyo. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako.
Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Isipitwe, usipitwe na neema ya Mungu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu, neema ya Mungu. Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako mamangu. Uishi miaka mingi na heri kwa jina la Yesu. Magonjwa yakae mbali nawe. Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya Mungu. Magonjwa hayatakuwa faida, hayataleta chochote kwako, hayatakuweza tangu sasa. Mambo yote ya kidunia hayatakushinda. Neema ya Mungu iwe juu yako, kazini kwako, kila mahali, popote, kwenye familia, kwenye ndoa. Neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana akutunze na kukulinda. Kila kitu, kila nguvu ambayo inakusumbua
Haitakuweza. Haitakuweza.
haitakuweza, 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 haitakuweza. Wewe ni mbarikiwa. Hakuna kitakachokuweza. Waliokuchafua watajichafua wenyewe kwa jina la Yesu. Nimetamka waliokulani laana zitakuwa juu yao. Neema ya Mungu iwe juu yako kila mmoja katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako, kanisa zima, neema ya Mungu iwe juu yako. Mpigie Yesu makofi hapo, jitamkie mambo mema. Hebu simama juu, anza kujitamkia mema, maana kuna neema imekuja. Anza kujitamkia yale mambo ambayo yalikuwa magumu kwako. Neema ya Mungu iwe juu yako.
Jitamkie mema. Jitamkie mema dakika 2-3. We worship you. Karabo sakara. Rina rabayanda rabos. Rabo sanda rabo yanda. Rima sanda rabo yakara. Karabo rabo sakarama. Jesus. Mungu tunza watu hao, wabariki na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga tena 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 makofi na vigelegele. Kaa chini. Unaweza ukakaa chini. Kaa kwenye kiti chako cha baraka.